Kama mtoto mdogo anavyozaliwa, akafika mahali akaanza kuzungumza, akaanza kutambaa, akaanza kuinuka, anatupa mguu mmoja mmoja, anashika ukuta, mwishowe anaweza hata akatembea mwenyewe. Lakini si hivyo, hata vyakula vyake anavyokula vinaenda vinabadilika, na inafika umri kuna vyakula vingine anaviacha kwa sababu tayari amekuwa. Inafika mahali anakuwa na meno, kwa anaweza kula hata vitu vigumu, na anaishi maisha ya kutegemea wazazi wake. Lakini maendeleo hayo yanaenda mpaka anafika mahali sasa anaweza akajitegemea, akaanza kupata kipato chake, kwa anaweza hata akaanzisha mji wake. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya kiroho. Mtu anapookoka tunamsaidia sala ya Bwana, tunamsaidia sala ya kuokoka, na baadaye tunamfundisha sala ya Bwana. Lakini baada hapo anaenda level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo alivyo maisha ya kiroho. Hata na sisi tunapokuwa tunafundisha, tunafundisha kulingana na level. Kuna vitu ambavyo huwezi kumwambia mwokovu wa sasa hivi aliyeokoka juzi juzi, amebatizwa juzi juzi, huwezi kumwambia vitu vingine maana vitamchanganya. Haleluya. Lakini inafika mahali watu inabidi wakomae wale chakula kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu si kwamba alikosea, alifanya makusudi kabisa, akaanzisha, akamtengeneza mwanadamu na akampeleka, akampa agano. Lile agano akaenda nalo mpaka ikafika wakati likaonekana agano hilo limekuwa kuukuu, akaanzisha agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Anapoleta agano jipya, ina maana agano lililokuwepo limezeeka, limekuwa kuukuu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ameleta jipya. Kunapokuja kitu kipya, ina maana kilichokuwepo kimeishazeeka, kimekuwa cha zamani. Haleluya. Ingawaje kinaweza kuwa kimejenga msingi mzuri kabisa wa sasa. Na ndio maana tunaona wataalamu wengi wanaleta vitu vipya kila siku. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya kiroho. Agano la Kale lilikuwa linaeleza sana mambo ya mwilini, lakini Agano Jipya limehamisha mambo ya mwilini kwenda mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka mambo ya mwilini kwenda mambo ya rohoni, kutoka mambo yanayoonekana kwenda kwenye mambo yasiyoonekana. Yesu alipokuwa mbinguni alikuwa katika ulimwengu wa roho. Akaja akazaliwa kama mwanadamu. Na alipozaliwa kama mwanadamu tukamuona, tukamgusa, tukala naye chakula. Haleluya. Hata tukadiriki kugusa pindo za nguo zake. Lakini wakati anaenda, yeye ni Mungu. Wakati anaenda akaamua kubaki, akarudi katika ulimwengu wa roho tena. Haleluya. Alikuwa ni Mungu akiwa mahali pasipoonekana. Huyo Mungu akaja akadhihirika kwetu wanadamu, tukamwona, tukaishi naye. Kuna wakati alichoka, akalala usingizi huko ndani ya mtumbwi. Kuna wakati alihitaji chakula, akala. Lakini sasa Mungu huyo akarudi mbinguni. Lakini hakurudi akaondoka, bali alirudi akabadilika katika ulimwengu wa roho. Na sasa anaishi na sisi katika ulimwengu wa roho kama Roho Mtakatifu. Haleluya. Na hata hapa yupo sasa hivi, ingawaje hatumuoni. Kwa hiyo alitoka katika ulimwengu wa roho akaja katika ulimwengu wa mwili, na bado akarudi kwenye ulimwengu wa roho na akanaishi na sisi. Yuko na sisi hapa katika ulimwengu wa roho ambao huonekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yuko katika agano jipya, agano la mambo ya rohoni, sio kama lile la kale lililokuwa katika agano la mwili. Mungu anamwambia Musa alipoona wana wa Israeli wameumwa na nyoka, akamwambia tengeneza nyoka wa shaba, weka hapo kwenye mti. Atakayetazama yule nyoka wa shaba atapokea uponyaji. Haleluya. Atapokea uponyaji. Yule nyoka akaonekana hapo. Lakini sasa katika agano jipya tunamuona Yesu ndio yuko pale msalabani. Na kila anayekiri kwamba Yesu amekufa kwa ajili yangu, dhambi yake inaisha. Unajua, mtu anaweza kuwa ametenda dhambi, ameiba, ukamwona yuko hapo ameiba, na huyu mwingine hakuiba. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anajua huyu ana dhambi, huyu hana dhambi. Lakini ukiwaangalia wote ni wanadamu. Haleluya. Wote ni wanadamu. Huyu ameiba au amezini, na huyu ameiba, huyu hakuiba hakuzini. Lakini ukiwaona wote ni wanadamu tu, wanaongea. Lakini katika ulimwengu wa roho huyu anastahili jehanamu, lakini huyu anastahili paradiso. Haleluya. Kwa hiyo unapoingia hapo unaongea mambo ya rohoni, sio ya mwilini. Katika mwili unawaona wote ni wanadamu tu, wanastahili kutendewa mema. Kama ni kwenda paradiso, anastahili kwenda paradiso wote. Lakini katika ulimwengu wa roho, huyu anastahili aende jehanamu na huyu anastahili aende paradiso. Kwa hiyo tunaingia kuongea mambo ya rohoni. Haleluya. Haleluya. Hebu ule hicho chakula kigumu kidogo. Hapo tunakuwa tunaongea mambo ya rohoni. Kwa tunapoingia katika agano jipya, tunazama katika mambo ya rohoni. Zamani walikuwa wanafukiza uvumba katika ibada zao. Haleluya. Katika utaratibu wa agano la kale walikuwa wanafukiza uvumba. Lakini sisi tunapokuja, uvumba wetu ni sifa na maabudu tunayoimba ndio yanapanda mbele za Bwana kama moshi, na Bwana anasikia harufu nzuri. Haleluya. Hatuna haja ya kuchukua utomvu ambao ni ubani tukauweka sasa utusaidie wenyewe kupeleka harufu mbele za Bwana. Harufu zetu ni sifa, ndio tunayopeleka mbele za Bwana, tukimwimbia Bwana sifa huku tukajawa furaha, tunajikuta hata machozi yanatoka kwa sababu tunaye Bwana, tunampelekea sifa. Anaangalia hii harufu ya sifa inatoka wapi? Manukato haya ya nyimbo hizi yanatoka wapi? Haleluya. Anasema ni wanangu wako Segerea, naye anashuka, anaachilia uwepo. Unasikia mazingira yako yanabadilika, unasikia hali yako inakuwa ya tofauti. Oh, haleluya! Unasikia nafsi yako inafurahi, hata kama huku machozi yanatoka, lakini moyo wako umejaa furaha, maana unatoa machozi ya furaha. Haleluya! Mshangilie Mungu wetu. Tuko mambo ya rohoni, hatuhitaji utomvu tusaidie. Haleluya. Tunaona wengine, ukisoma habari za Sulemani alipopewa utaratibu wa kujenga hekalu, kitu cha kwanza anachokutana nacho unapoenda hekaluni, unakutana na beseni liko pale. Beseni lina maji, unanawa maji, na unaponawa ukitazama ndani ya maji unajiona sura yako, alafu unanawa. Haleluya. Ile ikiwa ni ishara ya kwamba yale maji yanakusaidia kujiona, halafu unahitaji utoe uchafu wako.
Lakini sisi tunakuja ibadani, tunatakasa mioyo yetu, maana waabudu halisi wanaabudu katika roho na kweli. Sisi tunatakasa roho, maana sasa tuko katika agano jipya, tuko kwenye mambo ya rohoni, sio mambo ya mwilini. Hata kama uoshe miguu yako ukaondoa vumbi, lakini moyo wako hauko safi mbele za Bwana, haukubaliki mbele za Bwana, na Bwana hawezi kusikia sifa zako. Haleluya! Bwana anahitaji moyo ulio mkunjufu, kwa sababu tunaongea mambo ya rohoni, tuko katika agano jipya, tunaongea mambo ya rohoni, sio ya mwili. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu aliyaweka hayo katika agano la kale ili yawe mafundisho. Ni sawa na mtoto yuko chekechea, ataanza kwanza kuchora viluelue, vimistari mistari, vimviringo mviringo, halafu baadaye anaanza kuweka mkia wa chini, anasema hii ni A. Akiweka mkia wa nyuma huko anasema hii ni B. Anaenda hatua hadi hatua. Lakini tunapofikia ukomavu, hatuhitaji tena kuanza kujifunza hivyo visifuri sifuri. Tunaanza kuandika mwandiko moja kwa moja, tunaunganisha herufi. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. We connect the dots. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima tufike ukomavu. Na ukomavu huu tunafika mahali ambapo tunaongelea, tunafanya mambo ya rohoni, tunaingia rohoni ili mioyo yetu ipate connection na Mungu. Haleluya. Daudi anapoungama mbele za Bwana anasema, Baba, wewe upendezwi na dhabihu, wapendezwa na mioyo iliyovunjika. Ndio inayofanyika dhabihu mbele zako. Kama ingekuwa dhabihu ningeitoa, lakini wewe wapendezwa na moyo uliovunjika. Baba, ninaleta moyo wangu, unisamee kosa nililofanya. Analeta moyo wake. Daudi alikuwa na mafunuo makubwa sana. Pamoja na kwamba alikuwa katika agano la kale, lakini anaongelea mambo ya rohoni. Ewe nafsi yangu, kwa nini kuinama? Anasema mshukuru Mungu. Anaongea mambo ya rohoni. Daudi alikuwa na mafunuo makubwa sana. Yuko kwenye agano la kale, lakini anasema Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Anaongelea Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Soma pale Zaburi ya 51 utaona, utaelewa ninachoongea. Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Wakati tunakuja kuona kwenye Agano Jipya katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ndio Roho Mtakatifu anashuka, lakini Daudi alianza kumwongelea kwenye Agano la Kale. Haleluya. Ngoja nikusomee, maana unaweza usinielewe ukafikiri labda naongea ya kwangu. Zaburi ya 51 mstari wa 10. Anasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Mstari wa 10. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Haleluya. Anaongelea Roho Mtakatifu. Ameingia kwenye moyo wake. Haleluya. Wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Yesu alipokuwa na wanafunzi wake wakasema, Mwalimu, tufundishe namna ya kuomba. Haleluya. Tufundishe namna ya kuomba. Akawafundisha, Baba yetu uliye mbinguni, mnapoomba ombeni hivi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunawasamee waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Akawafundisha hivyo. Haleluya.
Sawa na mtu anapokuja kuokoka, tunamwambia nafuata sala hii. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unisamee dhambi zangu. Unamfuatisha. Lakini inafika mahali aanze kuomba yeye mwenyewe. Tunamsaidia namna ya kuomba ili aombe vizuri. Haleluya. Kwa sababu tunajua huyu ametoka kwenye mataifa, hajui kuomba, kwa hiyo tunamsaidia. Haleluya. Lakini atakapoendelea atapata mafunuo na pick up, na Roho Mtakatifu ataendelea kumuongoza. Haleluya. Na mara nyingi tunapoomba, tuna namna nyingi tunapoomba. Nilikuwa nawafundisha wanafunzi wa ubatizo namna ya kuomba, kwa sababu najua bado wanajifunza kuomba. Nikamwambia unapoanza kuomba lazima useme Baba katika jina la Yesu. Lazima uanze hivyo. Baba Mungu katika jina la Yesu. Kwa sababu Yesu anasema mimi ni njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Kwa lazima wawe kwenye track kwamba wanaenda kwa Baba. Kwa hiyo lazima wapite kwa Yesu. Lazima useme Baba katika jina la Yesu. Unaomba, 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 alafu mwishoni unasema katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Unaanza na Yesu na unamalizia na Yesu. Kwa sababu bila kupita kwa Yesu huwezi kufika kwa Baba. Haleluya. Huwezi kufika kwa Baba. Kwa lazima uanze kuomba kwa kutumia jina la Yesu. Upitie kwa Yesu ili upate kibali. Hapo tunaambiwa mambo ya kawaida. Hebu tuangalie Mathayo 21 mstari wa 22. Lakini tunaenda kuangalia maombi ambayo yanatoka moyoni. Haleluya. Maombi ya rohoni. Tunaangalia hata kama unatamka kwenye mdomo wako, roho yako iko vipi? Bwana Yesu asifiwe. Tunatoka katika hali ya mwili, tunaangalia katika hali ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 21:22. Mtu mmoja atusomee pale.
Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na maombi ni protocol. Kuna vitu vinavyohitajika ili maombi yaweze kupata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinavyohitajika ili maombi yaweze kupata kibali. Hebu rudia pale.
Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea.
Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Kwa hiyo unaweza ukaomba katika sala, kama hujaamini huwezi kupokea. Tuko wote hapa. Yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Kwa hiyo kuna mambo unaweza ukaomba katika sala, lakini roho yako iko kwingine, huwezi ukapokea. Unaweza ukaomba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tuwasamee walivyokutosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Umesema kwa mdomo wako, lakini moyo wako haujaamini. Utapokea. State of your soul, state of your heart. Roho yako iko wapi? Hebu rudia tena.
Na yoyote mtakayoyaomba Katika sala mkiamini mtapokea.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, mnaposali salini hivi. Mnaposali salini hivi. Lakini neno linatuambia zaidi, linaenda sasa kwa watu wazima kuambia vitu vya ndani, kwamba hata ukisali usipoamini huwezi kupokea. Roho yako iko wapi wakati unaomba? Je, unaamini hicho unachokiomba au unatamka tu kwa mdomo wako? Kwa sababu Yesu alishasema mnaposali salini hivi, lakini anaenda another stage. Umetoka darasa la kwanza unaingia, umetoka primary school unaingia sekondari, unaambiwa sasa hata kama unatamka kwa mdomo unasali, lakini roho yako lazima iamini ndio utapokea. Kwa hiyo sala peke yake haitoshi. Tunaangalia sasa moyo wako uko wapi? Hicho unachokiongea, unachokitamka, unaamini katika moyo wako? Kama ukiamini huwezi kupokea hata ukiomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo la muhimu, lazima ndani ya roho yako uamini hicho unachokiomba. Haleluya. Pamoja na kwamba Yesu anasema mnaposali salini hivi, lakini unaposali, unapotamka kwa mdomo wako, roho yako inaamini kweli? Kwa hiyo kitu kinachosababisha majibu ya sala yako, majibu ya maombi yako ni moyo wako, kama unaamini kile unachokiomba. Mshangilie Bwana Yesu. Na unapoamini unaingia kwenye connection. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishakuwa kwenye uwepo, umeshakuwa kwenye connection, uko ndani ya wingu. Wakati mwingine uhitaji hata kutaja jina la Yesu, kwa sababu tayari uko naye, kwa sababu tayari moyo wako unaamini, umeamini neno la Mungu. Na ukishaamini neno la Mungu tayari, yani jina lake unalo tayari. Nakupa kitu kigumu kidogo, unaweza usinielewe. Haleluya. Haleluya. Wewe uko naye hapa tayari, Yesu yuko ndani yako. Haleluya. Yuko ndani yako tayari. Una haja tena ya kusema kwa jina la Yesu? Si utakemea tu, pepo toka, ondoka, umepona, simama na uende. Haleluya. Kwa sababu tayari unaye na unaamini neno lake, mko pamoja naye, mko shirika. Hebu utanielewa kidogo, tusome hapa. Tusome Yohana 11.
Yohana 11 mstari wa kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro na wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi.
Nafikiri hapo umeanza kupata kitu eh? Akili yako inapanuka kibiblia.
Amen.
Unajua, kumbe ndio yule aliyempaka. Alafu Yuda akaanza kusema mbona unaharibu mafuta haya, tungeuza tungepata hela nyingi. Ndio maana nimependa kidogo tusome yote.
Yeah.
Ni habari nzuri sana. Aha.
Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana ndiye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Kwa hiyo kuna magonjwa mengine sio ya mauti, bali Bwana anataka ajitukuze. Unaweza ukaingia kwenye ugonjwa alafu mtumishi akakuombea ukapona, ukajua kumbe Mungu yuko mahali hapa. Haleluya.
Amen. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabii, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe ukakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo kisha baada ya hayo
Kuna neno zito hapo, twende tu.
Aliyasema hayo kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania kuwa amenena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akamwambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini.
Anafurahia kifo, twende.
Lakini na tuendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, tuendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Ajapokufa atakuwa anaishi. Haleluya.
Amen.
Yeye asiyeamini ajapoishi anakuwa amekufa.
Naye Amen. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Aha.
Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faraghani akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwako na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwako Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, masaa amekuwa maiti siku 4, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Rudia 40.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu
Yesu akainua macho yake juu.
akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Tuma.
Naye akiisha kunena hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Mwache aende zake.
Amen.
Amen.
Amen. Nimependa tuipate habari hii. Ni sehemu pia ya kujifunza mambo mengi. Lakini ninachotaka sana ni hapa mstari wa 41. Anasema basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Haleluya. Yesu akainua. Wakati anaongea maneno hayo, ametoka kuongea. Anasema hapa mstari wa 39. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Wayahudi wanaamini mtu akifa kwa siku 3 anaweza akarudi, lakini ikishafika siku ya 4 hata ufanye nini hawezi kufufuka. Ndio wanavyoamini. Na ndio maana Martha hapa anamwambia Yesu, yani sasa hivi ni siku ya 4, yani hapa hakuna linalowezekana tena. Haleluya. Lakini Yesu anamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Live along that. Sasa tuje kwenye point yangu. Hapo ametoka kuongea na Martha. Halafu anaingia hatua hii, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Amemsikia nini? Amesema nini na Baba? Nani anaweza kuniambia? Aliongea naye nini wakati ametoka kuongea na Martha? Halafu anainua macho anasema, Baba, nashukuru kwa sababu umenisikia. Amesema naye nini? Kuna neno ambalo tumeambiwa ameongea na Baba hapa. Haleluya. Basi wakaliondoa lile, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Haleluya. Nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Anatoka kuongea na Martha, anasema, anainua macho akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu umenisikia. Halafu anaelaborate, anaeleza zaidi. Najua wewe wanisikia siku zote, kwa maana tuko pamoja siku zote. Kwa hiyo hata kama sijasema lolote hapa, lakini nakushukuru kwa sababu unanisikia. Tayari moyo wangu uko connection na wewe. Umeshajua nini ninachotaka kufanya hapa kwa Lazaro. Haleluya. Umeshajua state of hearts, hali ya moyo wake. Tayari ulishaamini kwamba hapa na Lazaro lazima ainuke. Ameshamwamini Baba. Haleluya. Nashukuru kwa sababu umenisikia hata kama sijasema lolote, lakini moyo wangu tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani tunajifunza hapa? Ni kwamba moyo wako ukiamini, tayari unapokea kabla hata hujaanza kuomba. Haleluya. Kwa sababu uko pamoja naye, mko homologous, mko pamoja, mko katika ushirika. Haleluya. Ndio pale ninaposema mko pamoja na Yesu. Wakati mwingine unapoomba huna hata haja ya kusema kwa jina la Yesu, kwa sababu unaamini uko pamoja naye, uko naye pamoja. Ndio maana anasema najua umenisikia. Umesema nini mpaka nimekusikia? Mbona hujaniambia lolote? Sasa hivi unaongea na Martha hapa, hapo unasema umenisikia, kwamba tayari Mungu amemsikia. Kwa sababu anajua moyo wake. Yuko tayari na Mungu, yuko kwenye connection. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Alafu anaongeza anasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wasadiki kwamba ninaomba kwa jina lako Yesu. Ndio maana nasema toka pepo kwa jina la Yesu. Lakini kama nina connection na ninajiamini, niko pamoja na Bwana, nguvu yake iko ndani yangu. Nasema toka pepo, inuka, umeshapona. Unaondoka. Haleluya. Niko naye, kwa nini nimtamke tena? Namwamini, naamini neno lake na ninamwamini yeye. Ninaomba kwa sababu naamini jina lake. Na yeye ndio amenipa neno la kuamini na ninaamini neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nafanya haya ili wasadiki. Haleluya. Lakini angeweza kwenda tu, Lazaro inuka hapo. Lakini ilibidi ainue macho juu, ajue kwamba nimetumwa na yule aliyenituma na ni nguvu zake ndio ninazotumia kuponya Lazaro. Lakini nafanya hivyo kwa sababu ya umati. Lakini ningeweza kwenda tu, Lazaro toka, inuka, njoo. Akatoka. Haleluya. Kwa sababu najua moyo wangu uko pamoja naye. Ninaloongea si langu bali ni la kwake. Na ndio maana Mtume Paulo akasema, sio mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Kama Kristo yuko ndani yangu, kwa nini niseme tena kwa jina la Yesu? Maana hili ninaloongea si langu, ni la kwake. Na hivi mnavyoniona ninaishi na napumua, sio mimi bali ni Kristo mwenyewe. Haleluya. Usinitaabishe maana nimebeba alama zake Kristo. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, maombi yanayopata majibu ni yale ambayo yanatoka ndani ya moyo. Sio lile unaongea tu unasali kwa mdomo. Moyo wako uko wapi wakati unaomba? Moyo wako je, unaamini? Una connection na Mungu ili uweze kupata majibu? Huyo unayemuomba unamwamini, unajua ana nguvu zote, yuko kila mahali na anajua yote na anaweza.